Kea sehemu ambayo sasa ni ya mjadala, ambapo nitakuelekeza katika shirika la DW katika hatua hiyo, msikilizaji, ili uweze kuwa na nafasi ya kuweza kupokea. Ndio kazi ambayo tunafanya msikilizaji. Nilikueleza asubuhi, sasa mamba ameingia majini, na pale majini ndio maeneo yake ya kujishadidi. Hata kama kazi yako haikufurahishi, iruhusu ikufundishe. Hata kama kazi yako haikufurahishi, mimi hupenda kusema kila wakati, iruhusu ikufundishe. Kuna wakati mwingine unaweza kuona kama kazi yako bwana hauipendi hiyo kazi, basi iruhusu tu ikufunze. Ya, unaweza kuwa unapata mshahara mdogo, ama kwa njia moja ama nyingine haupo kabisa kwenye ramani ya watu ambao yani haufurahii hiyo kazi, lakini si iruhusu tu ikupatie mafunzo, ndio experience hiyo. Na kurejesha kwenye studio za DW ambapo kwa nini wa Malawi wameamua kumrejesha Mutharika. Nahodha pale ni Josephat Charo.
Walikuwa wanaangalia nani ambaye ni afadhali kati ya hao ambao wote ni wabaya. Kwa wakakuta kwa kweli afadhali Mutharika kipindi chake kuliko Chakwera, lakini sio kwamba kuna uzuri wowote.
Mm-hmm.
Lakini pia mtangazaji, walikuwa kwenye maamuzi magumu, kwa sababu mimi nijuavyo, kama asingefariki Saulos Chilima, kwa kweli upinzani ungekuwa na nguvu zaidi, na nadhani ndiye ambaye hasa wa Malawi walikuwa chaguo lao, lakini sasa kama amefariki, kwa hiyo watu hawampendi Chakwera na hawapendi chama chake.
Haya, asante, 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 asante Gwandumi, asante Gwandumi. Katembo, umewahi kufikiria pengine mtu kaumwa na nyoka alafu badala ya kuwekeza nguvu zaidi kujaribu kupona kutokana na ile sumu, anamfuata yule nyoka na kujaribu kuzungumza naye, kumwambia umeniuma kweli, lakini mimi sikustahiki kuumwa na wewe. Yule nyoka anaweza akamuuma tena, ama wakati ule anakuwa hana meno tena ya kuweza kumuuma tena.
Ni kweli hilo ni swala gumu kwa Wamalawi sasa, kwamba ukiwa wameamua kumrejesha huyu Profesa Peter Mutharika kama kiongozi wao, licha ya kuwa alimshutumu katika uongozi wake kwamba alisababisha Malawi kuwa na rushwa pamoja na mambo mengine. Lakini ukibaini sera za vyama hivi viwili, kwa mtazamo wangu wa Malawi walikuwa wanaegemea sana chama cha DPP ambacho wanasema kimeweka sera mahususi kwa ajili ya kujenga nchi, kwa ajili ya kuendelesha maendeleo ya kijamii ndani ya nchi hiyo na kuhakikisha kwamba sekta kama ya kilimo angalau inapata mwongozo mpya chini ya DPP kuliko chama cha MC cha kina Chakwera.
Mm-hmm.
Sasa hii ndiyo sababu kubwa ya wao kuchagua, lakini kumbuka kuna nyoka yule ambaye anasababisha hofu na nyoka ambaye ana sumu zaidi. Nadhani ni kwa sababu ya hili wameliona kwamba pengine Mutharika anaweza kawa nyoka ambaye alitishia wa Malawi katika sekta fulani ama katika uongozi wake, lakini Chakwera kawa nyoka ambaye amekuja na sumu zaidi ya kuiharibu Malawi kiuchumi.
Mm-hmm. Gwandumi, kifupi, matokeo haya tumeshasikia kwamba Chakwera kesha kubali kwamba yeye ameshindwa, na kuna wito ambao ulikuwa umetolewa na Muluzi, Bakili Muluzi kwamba akubali kwamba ameshindwa ili nchi isonge mbele, na wito huu inaonekana ameuzingatia. Kile kiburi cha kutowasikiliza wapiga kura tunaweza kusema ndicho ambacho kimemfanya Chakwera apelekwe nyumbani na nchi isonge mbele.
Kwa kweli huyu alikuwa na kiburi sana mtangazaji, alikuwa na kiburi kweli kweli, na nakumbuka hata wakati tunapozungumzia ufisadi aliyokuwa nao alikuwa anapinga sana kwamba Mutharika alikuwa na upendeleo hasa kwenye eneo lake la kusini, lakini yeye aliingia ndani zaidi mpaka kana anachagua mtu na dada yake, mtu na mko wake kuwa mawaziri. Kwa alikuwa mbaya kweli kweli, lakini niseme kwa jinsi alivyomalizia, ameogopa kupigwa mara mbili, kwa sababu ameshinda uchaguzi, lakini kama usipokubali unaumizwa tena, kwa sababu bado utapita. Kwa hiyo angalau sasa ameamua si kushindwa tu, lakini kushindwa kwa heshima na kubakiza heshima yake ya kukubali matokeo, kwa sababu watu watamheshimu kwamba angalau amekubali kipigo, kwamba yaishe hapo, ataonekana muungwana kidogo, pamoja na kiburi alichokuwa nacho. Lakini Wamalawi wamemwadhibu kweli kweli.
Haya, nitarudi tena kwako hapo baadaye. Nije kwako Tatu. Hashtag Malawi Decides 2025, mwaka 2025, hashtag Nation Online. Hizi ni hashtag ambazo zinasambaa sana mtandaoni kwa wakati huu, matokeo ya mwisho rasmi yakisubiriwa kutangazwa na tume ya uchaguzi. Umekuwa ukifuatilia sana uchaguzi huu, wafuatiliaji wanasema nini?
Wana mengi ya kusema, Charo. Hapa kuna Miraji Mshami yuko Malawi, Lilongwe, anasema raia wa Malawi wanamrudisha Peter ili aje anusuru mfumo wa bei ambao Chakwera amesababisha nchini humo. Nchi inashuhudia mdodoro wa uchumi, mfano kukosekana fedha za kigeni, kukosekana kwa petroli, sukari na kupanda kwa bei za vitu muhimu, bila kusahau rushwa iliyokithiri chini ya uongozi wake. Isaya Sambo yeye anasema kumchagua kwa mara nyingine rais wa zamani Mutharika ni ishara kwamba rais ambaye anamaliza muda wake hivi sasa hakuwatumikia vyema wananchi wake. Ni funzo kwa viongozi wengine pia wa mataifa mengine. Na Charles Ismail Aluanda anasema yawezekana Mutharika alikuwa ni kiongozi bora, ndio maana wameamua kumchagua ili arudi madarakani kuongoza nchi yao. Pawa Kalunga yuko nchini Kongo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema kusema ukweli, kitu ambacho Wamalawi wanafanya kumrudisha kwenye kiti cha urais Mutharika ni kusema kwamba rais wa sasa ameshindwa kuwaridhisha.
Haya, asante sana Tatu. Katembo, naja kwako hivi sasa na nataka nianze, tuna ujumbe wa mtu mmoja hapa kwenye mtandao wa X, anajiita African at Ali Naka. I feel like going to Malawi, anasema najisikia kwenda Malawi, akizungumzia kuhusu vuguvugu la One Term Malawi. Unaona kwamba vuguvugu hili limekita mizizi Malawi kwa sababu Mutharika alikaa hapo muhula mmoja one term, akaondolewa na Chakwera, na Chakwera na yeye amekaa hapo muhula mmoja one term, ameondolewa tena na Mutharika. Unazungumziaje kuhusu hali hii, na kama unaona kwamba pengine kuna kijiupepo hivi kimeanza huko Lilongwe?
Nachokiona hapa mwenyekiti, ni swala la ukomavu wa demokrasia miongoni mwa raia wa Malawi, kwamba wanaweza wakaamua wamuondoe mtu yoyote ama kiongozi yoyote yule ambaye hayakidhi mahitaji ya raia, pamoja na kuhakikisha kwamba anaendesha nchi kwa maslahi ya mapana ya taifa na maslahi mapana ya raia wake. Sasa huu ni mfano wa kuigwa kwa bara la Afrika. Mara nyingi tumekuwa na hii picha ya kuwasifia viongozi kwamba miaka 5 tena sijui rais fulani ndiye anayeweza. Hapana, kuna haja ya kuwafunza raia wetu wa bara la Afrika kupitia somo hili kutoka kwa Malawi kwamba inawezekana kuwabadilisha viongozi ikiwa viongozi hao hawazingatie maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
Gwandumi Mutharika anarejea kwa sababu Chakwera kesha kubali kwamba ameshindwa na hakuna mwingine. Wa Malawi wana matumaini gani kwa kiongozi huyu mpya? Kipi kitarajiwe kutoka kwake?
Kwanza niseme kwamba inawezekana kabisa mtu kama ameadhibiwa mara ya kwanza anaweza akajisaisha akafanya vizuri mara ya pili. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba Mutharika ambaye tayari anajua kwamba Wamalawi wana hasira kama alivyosema Katembo, ukifanya vibaya kwa kweli wanakuadhibu. Nafikiri anaweza kaenda vizuri, na kwa kuwa ana wabunge wengi na madiwani wengi akaenda vizuri kuliko hata mwanzo kuna matumaini. Lakini pia niseme tu kwamba hawa pamoja na demokrasia ya Malawi iliyopo hii hivi, hakuna vijana jamani, akina Atupele Muluzi wanafanya nini ambao bado ni vijana? Wao ni kuchambua tu wazee, make hata wakirudia tena Chakwera atakuwa na 75, huyu aliyepo atakuwa na 90.
Kwa hiyo vijana waamuke, tuwalete damu mpya, sio tu kuchagua wazee kama vile nchi haina vijana ambao ndio wengi na ndio wapiga kura.
Haya, asante sana Gwandumi Mwakatobe. Na msikilizaji, basi hadi hapo ndipo tunakamilisha mjadala wetu mchana huu wa leo, ambapo tumezungumzia matokeo ya uchaguzi wa Malawi, ambapo Chakwera, rais wa sasa anayeondoka, amekubali kwamba ameshindwa na Profesa Peter Mutharika. Tumekuwa naye Gwandumi Mwakatobe kutoka huko nchini Tanzania, maeneo ya Sumbawanga. Huko Joburg, Afrika Kusini alikuwepo Nixon Katembo, na mimi ni Josephat Charo nikiwa nimesaidiana na Tatu Karema upande wa pili wa studio ambaye ameangalia maoni ya wasikilizaji. Endelea kuwa nasi.